Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza kabisa nichukue nafasi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kumchagua Dr. Mipango kuwa waziri wa wizara hii. Na Mheshimiwa Spika, nimekuwa bungeni hapa kwa miaka 5. Kwa mara ya kwanza nimemwona Mipango amecheka jana wakati anawasilisha kwenye lile neno alilomalizia lile la mshale wa uwanja wa Taifa. Lakini siku zote sijawahi kumwona Mipango anacheka hapa, ni kila siku ni mawazo. Nimpongeze sana Mheshimiwa Mipango pamoja na katibu mkuu wa wizara yake, mmefanya kazi kubwa. Na nilikuwa najaribu kumwona mtu mmoja hapa, Dr. Mipango, kwa historia yake tunajua alikuwa mwaziri wa chuo kikuu. Amesimama msomi mdogo mdogo tu kama mimi hapa, anaanza kusema Dr. Mipango amefeli, ana zero. Lakini nikiangalia hii zero ya Mipango naona kama ni nzuri ambayo Watanzania imetufikisha hapa. Anayesema mwenzie ana zero, kesho kutwa Mheshimiwa Spika Jumatano anatarajia kufatwa na gari iliyonunuliwa na mwenye zero. Sasa sijui mwenye zero atakuwa nani. Nimuomba ajirekebishe mambo mengine anauzi, lakini hawa ndo watoto. Lakini kiukweli Mheshimiwa Mipango, mimi ningekuwa rais, wewe na katibu mkuu wako, mimi nikuombe hata mawazo tunayosikia sikia ya kugombea, kaa ushughulike na miradi mikubwa, achana na kwenda jimboni. Hivi tunakutoaje kwenye hiyo nafasi wakati wa Tanzania wote tunafurahia kazi mnazozifanya? Usije ukatukwepa kwenda kushughulika na majimbo. Kaa kwenye wizara hiyo, usiondolewe na uendelee mpaka hii miradi ufe nayo wewe mwenyewe uliyeianzisha. Na ila pili, Mheshimiwa Spika, nadhani message imeenda na Mheshimiwa Rais anaangalia bunge, amenisikia, ataweza kuchukua ushauri wangu. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba kutoa ushauri kwenye mambo mawili matatu, utanivumilia. La kwanza, Mheshimiwa Rais amesema tiba asili, Wizara ya Afya itengeneze miundombinu ambayo na wao wawe na sehemu yao ya kufanya utafiti. Sasa kuna changamoto Mheshimiwa Spika. Kwanza, kitengo cha tiba asili msimamizi wake mkuu ni dokta wa hospitalini. Haya, mratibu wake Dr. Susan naye ni daktari. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa dawa hizi hata ukimuuliza Sheikh Lindi na wataalamu wengine una staili zake. Mtu anayetafuti dawa za kienyeji pengine anaota usiku, anaenda kuchimba akiwa kwenye ndoto, halafu unafikisha kule kwa msimamizi anakwambia nieleze ulichochanganya. Hii kitu haiwezekani Mheshimiwa Spika, kwa sababu hiyo ni siri yangu, taaluma yangu, siwezi kumpa mtu kiuwazi, aniache nichanganye halafu nimpatie yeye aende akafanye uchunguzi wake kwenye NIMR kama inafaa au haifai. Lakini masuala ya kuwahoji watu umechanganya mti gani mti gani, wote tutakuwa waganga humu ndani, itakuwaje? Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Spika, kwenye corona hapa Watanzania walivyochukulia nyungu, walikuwa waulizi umechanganya nini, walikuwa wanataka tu afukizwe apone. Kwa hiyo tuwape uhuru watafiti hawa, na nishauri serikali hawa wasimamizi watafutwe wenye taaluma ili wabishane taaluma kwa taaluma, sio taaluma ya uganga halafu na taaluma ya daktari wa sindano. Hiyo kitu haiwezekani Mheshimiwa Spika. Lakini la pili, kuna vitu ambavyo waganga tiba mbadala wanazuiliwa na Wizara ya Afya. Kwa mfano kipima joto, kipima sukari, vitu ambavyo havihitaji digrii kuvikariri. Na meona hata wakati wa corona hakuna mtu alikuwa anauliza umesoma wakati unapima. Hata hawa mgambo wanaotupima huko kwenye maofisi wengine hata darasa la saba hawajafika, lakini kwa sababu ya pressure ya kufa watu walikuwa wanakubali. Kwa hiyo nilikuwa na shauri waruhusiwe wawe na hivi vitu, kwa sababu ni vitu ambavyo hata watu wenye taaluma akipima mtu akimwona anajua huyu ana temperature ya kiasi gani, ni mtibu kwa kiasi gani. Na ina pili, Mheshimiwa Spika, niendelee kumpongeza sana na nakubaliana na Mama Tibaijuka na Dr. Tisekwa. Hawa ni wasomi wakubwa. Mama Tibaijuka amekaa huko WHO, lakini amekuwa wa kwanza kuisemea tiba mbadala. Lakini humu kuna watu anakadigirika moja tu, akikuona na kadawa ka kienyeji maneno hayo. Kwa hiyo tuige mfano kwa hawa wasomi wakubwa kama kina Profesa na Dr. Tisekwa ambao wamekuwa wawazi na ni wasomi wakubwa waliobobea. Na pili, Mheshimiwa Spika, ukisoma ukurasa wa 107, nivumilie dakika moja kuhusiana na bodi ya sukari. Maelezo ya waziri ni mazuri sana kuboresha sijui nini.
Ushauri wangu tu mwepesi, Mheshimiwa Spika, ninashauri hii bodi ya sukari, serikali kama watanisikia, wangeivunja kabisa ikawa haipo, lakini mbadala yake tuwe na shirika kama ilivyo TBDC. Tungekuwa tumeacha watu wanajiagizia mafuta kila siku, wangekuwa na uwezo wa kuamua kucontrol wenyewe bei, mnahangaika. Lakini serikali imeweka mfumo mzuri, tunaendelea kupata mafuta kwa bei nafuu. Hata hii bodi ya sukari vunjilia mbali, halafu tuwe na shirika la kuagiza sukari, sukari iwe mali ya serikali ambayo hautaona tena biashara za kubadilika badilika kila siku. La mwisho, Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi Mheshimiwa Spika ni mbunge ambaye ninarudi bila kupingwa, kwa sababu yote aliyoahidi Mheshimiwa Rais yapo. Kuna hospitali ya wilaya, vituo vya afya, umeme wa kutosha, barabara nzuri, maji yapo. Unanishindaje sasa wakati kulikuwa na wasomi madigrii amewashinda miaka yote? Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Rais, najua unaniangalia kwamba mimi ni mbunge wako ambaye sipingwi. Hata nikipingwa ni kwa sababu watu wanataka uteuzi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunilea vizuri. Niwashukuru wabunge wenzangu, najua nazungumza kwa mara ya mwisho na wananchi wangu walionichagua wameshaniita mbunge wa kudumu, na imani tutarudi pamoja hapa ndani. Na Mheshimiwa Spika, hata kule pembeni kule kuna watu ni namna tu wanashindwa kutamka, lakini tukikaa kwenye kantini wako kama saba. Kama itafika Jumatano hawajatamka, Mheshimiwa Spika, labda ni woga tu wa kumwogopa mwamba. La mwisho Spika, nashukuru taarifa ya polisi iliyotaja jinsi Mheshimiwa Mbowe alivyoumia. Sasa ninawaangalia huko watu wengine wamejifunika maplasta, yani na akili zenu mnaenda kuumizwa na mlevi, na taarifa imetoka. Sasa tujibishane basi huko mitandaoni, nyie mbishane na wataalamu. Mtu ameumia kwa kifundo, mnakodi ndege. Humu kuna waganga wa mifupa Karemani na mimi hapa, hebu mrudisheni hapa. Narudia kusema mrudisheni, mimi nitamtibu ili kwenye kampeni tuwe naye, asisingizie kifundo. Nashukuru Mheshimiwa Spika, dawa imeingia. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma. Mbunge lazima ujiamini. Mbunge unalialia, utarudije hapa? Lazima ujiamini, vitu vimefanyika, mambo yamefanyika. Nakushukuru sana mheshimiwa, na wabunge wengine igeni, nendeni kifua mbele. Ndio maana siku moja nikatabiri nikasema wakirudi watatu lakini mna nafasi ya kuweza kurudi. Frank Mwakajoka, vumilia vumilia, kwa sababu ziko sinema nyingine kidogo zinatia aibu kama hii sinema anayoelezea ndugu yetu na kadhalika. Ndio hivyo tena. Mheshimiwa Ali Kessy nilikutaja.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 2020 tulitoa taarifa yetu kupitia kwa RPC mkoa wa Dodoma Saka Giles Mroto kuhusu tukio lililoripotiwa kuwa Mheshimiwa Freeman Mbowe amelazwa hapa jijini Dodoma kwa kile kilichodaiwa kushambuliwa wakati anaingia nyumbani kwake. Baada ya kutolewa taarifa hiyo ya awali, tumekuwa tukipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari kuulizia uchunguzi wa taarifa hiyo au wa tukio hilo umefikia wapi. Napenda kujulisha kuwa jeshi la polisi limeendelea na kufanya uchunguzi wa kina kuanzia kwa mhanga mwenyewe wa tukio ambaye alidai kuwa muda wa saa 7 hivi usiku akiwa kwenye ngazi za nyumba yake au kuingia nyumbani kwake, akiwa anatokea kwa mzazi mwenzake aitwaye Joyce Mukya, mbunge wa viti maalum Chadema anayeishi maeneo ya Medeli, ndipo aliposhambuliwa na kuumia kwenye mguu wa kulia. Mhanga wa tukio alidai wakati anashambuliwa alipiga kelele nyingi kuomba msaada ambao aliupata kutoka kwa dereva wake ambaye naye alipiga simu kwa Joyce Mukya kujulisha tukio hilo, na hatimaye wakaamua kwamba dereva na mhanga wa tukio waende kwanza kwa Joyce Mukya kisha hospitali iliyoko takriban kilomita 5 Hapa jijini kutoka katikati ya mji wa Dodoma pasipokuwa na umuhimu wa kuona kutoa taarifa polisi kabla kwenda kwa Joyce Mkya. Kwamba hapa baada ya tukio wanadai kwamba simu ilipigwa kwa Joyce Mkya na baada ya kupiga simu wakaamua kwenda
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.